Kwa jina naitwa Mzee Mkubwa au jina lingine PP Baba Side. Leo kilichotokea bwana ni katika tulivyokaa na uongozi, na uongozi ukaamua uwepo kuna mgomo. Na mgomo wenyewe ndio huu hapa tunausikilizia, tusikilizie viongozi wanasemaje kutokana na mazingira za ndugu zetu hawa bajaji. Kwa sababu sasa hivi mazingira ya kazi imekuwa ni magumu kweli. Alafu ukiangalia tajiri anataka hela yake tu, haelewi kitu chochote. Kwa hiyo sasa sisi tuko kwenye wakati mgumu kweli yani. Tuko kwenye wakati mgumu, yani ufanyaji wetu wa kazi ni mgumu sana. Maana unaweza kumkuta mtu wa bajaji, umesoma ramani yako, huyu hapa amedabua watu wake wawili ametembea. Umekutana naye huyu hapa amedabua watu wake wanne ametembea. Wewe unabaki unashangaa. Mpaka juzi nilimpiga kondakta vibao kweli, maana ilikuwa hamna kitu chochote kabisa. Hata hela fogo yenyewe kujaa. Alafu ukiangalia fogo mimi ananiangalia mimi. Kwa hiyo bana, hebu naomba uongozi jaribu kuangalia unawekaje hivi vitu sawa, tuweje kujua, kwa sababu nao ndugu zetu wanatafuta riziki na sisi tunatafuta riziki, lakini hebu wajaribu kupanga uongozi ukae sawa, tujue tunafanyaje kazi wote, maana wote nao wanalipia tu serikali na wote kila mtu anahangaika katika namna yake ya kutafuta riziki zake. Yale maafikiano hamna mwafaka wowote, kwa sababu tulikaa tukasemekana tutapewa siku 7 majibu yatoke, hizo siku 7 majibu yoyote hakuna. Kwanza ndio uharibifu umezidi tena kuwa mkubwa kuliko mwanzo. Serikali ijaribu kuangalia tunafanyaje kwa kweli hili swala, kwa sababu hakuna mtu ambaye anahitaji riziki, ila kila mtu anahitaji kupata riziki. Kwa hiyo lakini wajaribu kuangalia watubadilishie miundombinu, kwa sababu daladala inalipa kodi kubwa sana. Ukiangalia bajaji kodi yake ni ndogo, lakini pia ni usafirishaji nao. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia namna ya kuweza kutuweka sawa sisi na hawa jamaa.
Mwambie 3500.
Kwa majina mimi naitwa Tumaini Michael Kefas, ni mkazi wa Ngaramtoni, maeneo ya Bondeni.
Ehe, sema yote. Hujataja jina la babu yako. Asante sana kule kwa wadudu.
Mimi naongelea kwanza, unajua hili swala la mgomo lina changamoto nyingi kidogo. Kwa sababu gani?
Kwa hatupati wateja.
Hili swala la mgomo alilengi moja kwa moja kwenye swala la bajaji na nani na aisi. Linalenga moja kwa moja kwenye swala zima la mafuta.
Mpaka boda boda.
Ina maana sasa hivi mafuta yamepanda bei.
Sema yote.
Ukiangalia mafuta yamepanda bei kwa sababu juzi hao majamaa walikuwa wanauza mafuta 2700. Sasa hivi wanauza 3200, nyamaza.
500. Tuseme 500.
Hao watu wa aisi wanauza 3028. Ina maana ile mafuta yao yamepanda bei, lakini nauli iko pale pale. Swala lingine ukiangalia hata watu wa petroli, mafuta yalikuwa 2700 na pointi kidogo, lakini sasa hivi ukiangalia imefika
Point huko mbele. 500. Ukienda
3228. Sasa unaona kabisa hapa katikati kuna uwiano. Ina maana watu wa bodaboda waangaliwe kwamba hawa kwanza hawa watu wa ice na watu wa Sumatra wakae chini, au umoja wa madereva wakae chini waangaliane na hao wa LATRA kwamba wanafanyaje, kwa sababu hao majamaa wanaumia kwa kweli, wanaumia, mimi soma na kudanganya, wanaumia.
3,000 sheli hamna oya. Ukienda sheli kuna mafuta hivyo. Tunaomba mafuta 3,500. LATRA Waseme yote. Kadi sema yote.
Sasa madereva wa ice wanaumia kwa sababu hesabu yao iko pale pale.
Na sisi ndio tunaendesha abiria. Njoo pita sema yote. Kadi
Kwa majina mimi naitwa Julius Laiza, ni dereva boda. Changamoto ambayo tunapata sana, mafuta kwanza imepanda bei. Kitu wa kwanza, yani watu wa aisi kwanza wanateseka sana. Kwa sababu kama pale town pale mjini pale unakuta mzazi anakuja na mtoto, anampakiza mtoto kwenye aisi analipa 200, alafu kwenye aisi anapanda yeye kwenye bajaji. Kwa hiyo watu wa aisi wanateseka sana. Na si kama bodaboda tunategemeaga kula kutokana na aisi. Aisi italeta mtu kule na 500 atajibana, alafu akifika hapa kijiweni anapata toa buku mbili buku tatu. Lakini akipanda bajaji sasa kutoka town akikodesha 6,000, akifika hapa bei ya kupanda toa anakosa, inabidi ama bajaji impeleke mpaka nyumbani. Kwa hiyo mimi si tumekereka sana, serikali iangalie sana watu wa bajaji kwanza wapandishiwe bei yao, maana bei yao sifanane na aisi.
Sema ukweli.
Wanaenda na 500 mpaka Donyo Sambu na aisi nao inaenda na 500 mpaka Donyo Sambu.
Sema yote.
Aisi bajaji inatoka Ngara na 500 mpaka town na aisi inatoka na 500. Wewe utapanda ipi? Lazima upande ya mtu sita ndio uwai nyumbani.
Sema
Wazee tulieni. Sasa sisi kama serikali tunaomba waangalie sana hawa watu wa aisi. Mimi sina aisi, lakini nimeona kwamba hiyo kitu lazima serikali watatue. Kwa sababu gani? Watu wa aisi wanateseka sana.
Sema yote.
Sasa watu wa bajaji Sana kwa sababu hakuna mahali hawaendi na hawana bei ambao wamepangiwa na serikali. Wao hawana bei elekezi na hawajapangiwa hata ruti za kwenda. Kwa hiyo wanawatesa sana hawa majamaa. Kwa hiyo serikali waangalie sana watu wa aisi, maana watu wa aisi wanateseka sana. Wanaenda na 500, bajaji inaenda na 500.
Kwa jina naitwa Mesha Klamian Lukumai. Mimi ni mkazi wa Ngaramtoni na ni mdereva bajaji. Kiukweli mgomo wa bajaji, hii mgomo wa haisi ni fursa kwetu kwa sababu sisi kama bajaji ni kweli tunafanya kazi na tunatoa huduma. Na kinachotakiwa na serikali tuiombe kwamba waangalie namna gani ya kutukutanisha sisi na madereva haisi ili kutatua huu mgogoro. Kwa sababu kiukweli na sisi tuna LATRA na LATRA inaturuhusu tupite njia ambayo tumepangiwa na LATRA. Kwa hiyo kiukweli hatuna mstari lakini tuna LATRA na LATRA ile inatupa kibali ya sisi kupita barabara, na maaskari wanatukamata wanatuambia LATRA, na kweli tunafanyaje? Tunakata LATRA. Kwa hiyo kiukweli ni serikali pia imetuhalalisha na sisi tupite barabarani. Kwa hiyo dereva haisi inatakiwa tu tukae tukubaliane, tupangiane namna ya kufanya kazi. Hatuna deadline lakini tuna LATRA, LATRA inaturuhusu. Na hata juzi dirisha la LATRA limefunguliwa kwa wiki mbili tukate. Kwa hiyo kiukweli sisi tunafanya kazi ambao serikali imetupa kibali ya kufanya.
Kwa hii kero kama sisi wananchi, sisi kama sisi hatupendi kwa sababu sio nzuri, kwa sababu kama watoto wa shule kuanzia nilivyotoka pale kwa Idi wanatembea na miguu mpaka hapa shule ya Mringa. Mimi mwenyewe nikawasaidia watatu mpaka hapa, nikaacha pale Raskazoni, nikawaacha njiani, nikawaacha wakatembea. Sasa wakituona sasa bajaji wakitembea, wakiona bajaji wakifanya kazi, wanalalamika, wanasema tupige bajaji mawe. Kwani wapige bajaji mawe? Na zote zinafanya kazi na zote zinauzwa dukani kwa ajili ya kufanya ile biashara. Basi wangetuacha tufanye sisi kazi, wao kama wao wamekataa.
Maoni yako moja kwa moja.
Maoni yangu kama mimi, wangewaacha wengine wasiendelee kuwaolea wengine. Kwanza wakituona tukipita njiani wanatuwekea nani bodi ya gari, hawa madereva haisi. Wanatupaga bodi, wanatoka vibaya, wanatukana wenyewe abiria kwenye gari. Ana sehemu ya 500 ya 400 wanalalamikia. Hata kama mafuta iko juu, kwani sisi ndio tumepandisha mafuta? Hapana. Wangetulia tu. Wateja juzi waliwafikisha abiria hapa, wanatukana, badala wafikisha abiria stendi, anawaacha njiani tena kwa matusi. Na sio vizuri. Natakiwa waonywe, waache hiyo tabia na wafanye kazi kwa bidii sana.